Asante, nashukuru.
Tuanze na mwaka 2021. Mambo yalikuwa mengi mpaka tukakuona kwenye video ya wimbo wa Zai. Wewe unaweza kauzungumziaje mwaka 2021 uliopita?
Ni mwaka mzuri, umekuwa mwaka wa mafanikio katika vitu vyote. Kwa kweli nilivyokuwa nimepanga vimefanikiwa vizuri.
Sawa. Hivi wakati unataka kuweka zile video clip zako kwenye sijui TikTok huko Instagram wapi, huwa idea tayari unakuwa umeshaandika pembeni, umeandaa vitu vyako, ama huwa inatokea tu ukipata wazo mwenyewe unaanza kurekodi?
Nimeshakuwa na video nyingi, kwa hiyo hivyo vitu vyote vimefanyika. Nyingine nimekuwa na idea, nyingine zimefanyika tu, nyingine zimeandikwa. Kwa hiyo zote hizo nimeshazitumia sasa.
Kwa hiyo mawazo kama yale hivi wewe unayapata wapi? Yaani inatokea tu ama wewe mwenyewe unaangalia mazingira alafu maisha yanaendelea?
Vyote vimefanyika. Kuna muda inatokea tu, kuna muda mazingira pia yana support.
Tunaona wachekeshaji wengi sana wanatumia ile, wanavaa uhusika wa mwanamke. Yaani akiigiza kama mwanamke ndo anaona basi ataweza kuchekesha vizuri, ataweza kuwafurahisha watu. Wewe sikuoni hiyo.
Kila mtu ana watu wa namna yake. Watu wa kwangu mimi hawapendelei sana hivyo. Ni kama duka, kila mtu ana wateja wake. Wateja wangu mi hasa hawapendelei sana za hivyo, lakini kuna watu wengine wanaopendelea za hivyo, wako kwa hao watu wanaonanilia hivyo. Kuona wao kule tena hawana watu wa design yangu. Kwa kila mtu ana wateja wa namna yake. Sijajua ni wao, kwa sababu pia sijawahi kufikiria sana juu yao, nia yao. Kila kitu huwa kinaharibika kwenye nia. Nia ni nini? Umevaa gauni, nia yako ni nini? Wanaweza wakavaa gauni watu wawili hapa hapa, mwingine akatukanwa, mwingine hata asitukanwe. Inategemeana na nia.
Hivi kile ni kipindi eh? Meet with Hakika ni kipindi chako ama huwa unafanya tu? Niliona kwenye mtandao.
Ni kipindi nilikuwa nakifanya na nitaendelea nacho, lakini nakifanyia maboresho fulani. Yaani kipindi ambacho nilikuwa, unajua kuna watu wanafanya sanaa na hawajafika labda nilipofika mimi, lakini kwa hiyo ukikutana na Hakika Ruben at least unaweza ukapata hope. Nikifanya na wewe vile kile kipindi watu nilionao watakuona, hata kama sio wengi, lakini at least watakuona, itakupa hope ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na watu mastaa wadogo, watu wenye vipaji ya hata mashabiki tu nilikuwa nafanya nao. Kuna muda unampenda msanii, nakutana na mshabiki, we do it.
Unapenda kutangaza kwani?
Hapana, kwa sababu mi kazi za kukaa sehemu moja siziwezi sana. Ndio maana hata hiyo nayo, ndio maana nikasema Meet with Hakika kwamba Sky Studio unakutana na Hakika popote tu. Naweza nikawa nimekuja show Mwanza, nimekuja show Dar es Salaam, nipo Kenya. Kwa hiyo nikikutana na wewe tunafanya hapo hapo, si lazima kwa studio.
Ya, ndio maana niliona hata watu ambao unafanya nao interview sio wale watu maarufu sana. Lengo ulikuwa unataka labda pengine wainue ama lengo hasa Yeah.
Yeah. Lengo lilikuwa sio kufanya na watu maarufu, kukutana na Hakika Ruben. Lengo lilikuwa ni ile nafasi yenye nimefikia, at least nimlete mtu fulani pale nilipofikia, niko juu sehemu fulani. Kwa hiyo nikiwa pale juu, nikiwa na mtu pale juu, lazima watu watamuona, tofauti na akiwa kule chini. Kwa hiyo lengo hasa lilikuwa ni hilo, lakini kufanya kipindi kiwe hot, kiwe kizuri tu basi, kiwe ni kitu cha kufurahisha, lakini tuwe tumemtambulisha mtu.
Hivi ilikuwaje Maua Sama mpaka kakutafuta na nini mkashuti video?
Ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo muda mwingi vitu vingi tunashirikishana, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu, it's all about kujuana hasa. Vitu vingi siku hizi vinaenda kwa kujuana juu.
Mpaka watu wakaunganisha doti kwamba unaweza ikawa bibie.
Yeah, ndio hivyo hivyo kwa kweli.
Ni vitu gani ambavyo pengine vikubwa ungetaka kuja kuvifanya hapo baadaye, kwa sababu sasa hivi ushakuwa mtu maarufu, kila mtu anakufahamu?
Napenda kusaidia watu. Kwa hiyo ningependa kama ningekuwa mtu mkubwa zaidi, ningefanya vitu vya kuwasaidia. Kuna watu wana talent, wana vipaji vizuri tu, lakini hawajapata faida kutokana na hivyo vipaji, hawajafika sehemu ile. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kufika sehemu fulani kama huna mtu wa kukuinua, kusogeza pale. Kwa hiyo nitapenda sana kusogeza watu.
Hauwazi kuja kuigiza na wewe uanze kuwepo kwenye tamthilia hizi, filamu, mbali na kutuchekesha tu huko Instagram na sehemu zingine?
Nipo huko tayari, kuna filamu nyingi tu tumezifanya fanya, zitaachiwa.
Zinakuja kwa hiyo.
Zinakuja.
Sawa, shukran. Cha mwisho labda kutoka kwako ambacho ungependa kukizungumza kabla hatujamaliza?
Mi napenda na furahi vile watu wanasupport kazi zangu na vile watu wanapata faida kutoka kwenye kile ninakifanya, kwa sababu sio tu kusupport, kuna kusupport lakini what you get from there, unapata nini kutoka pale kwa mtu unamsupport. Kwa hiyo nashukuru napata feedback, watu wengi wanasema nafurahia nikipita kwa page yako na lose stress. Ya mmoja ananiambia, oh, yani tokea nimeanza kuangalia clip zako nimekuwa mtu ambaye sijali, hata nikipata shida gani sijali, najiona okay, naweza kwenda hata mwenyewe. Kwa hiyo pia naona ni faida pia mojawapo. Yeah. Nawashukuru zaidi.
Asante.
Nashukuru pia kwa kujali.